Ninaye kocha wa Ihefu Zuberi Katwila. Coach, kwanza nikupe pole.
Asante, shapoa.
Kwa mara nyingi umezoeleka katika timu ambazo zote unakuwa nazo katika ligi kuu, si mtu wa kuwa chini kwa muda mrefu kidogo. Hii ni mechi ya tatu, timu mpya unafundisha. Labda tatizo ni nini mpaka hivi sasa? Kwa sababu timu umeipokea ikiwa kwenye hali kama hivyo, lakini bado inaonekana kuna siku una draw, kuna siku unafungwa, japokuwa ndivyo 1-0, lakini tueleze nini ambacho kinakusibu zaidi?
Kwa chini timu nimeikuta ipo chini, kwa hiyo kusema sijazoeleka kuwa na nafasi za chini ni game ambayo kuwa sasa hivi timu nimeikuta huko, natakiwa niitoe hapa ilipo. Kama mwalimu ni jukumu langu pamoja na wachezaji ambao kuwa nimewakuta, kwa hiyo nitafanya nao kazi kama malighafi ambayo kuwa ninayo na kuwatia ufundi na uvumilivu ambao kuwa wanatakiwa waonyeshe katika mechi kama hivi. Kama umeona tumekuja na plani ambayo kuwa tulifanikiwa mpaka dakika 45 za kwanza na kipindi cha pili mpaka unaona mpaka dakika ya 80 na ngapi sijui huko kidogo ndo tumeweza kuruhusu goli, lakini wenzetu tulijua watacheza hivi power play ambayo kuwa ni mtindo wao siku zote, kwa maana wanatumia nguvu muda wote. Kwa hiyo tulijiandaa hilo, lakini tumekuja kuruhusu goli ambalo kuwa ni jepesi, ambalo kuwa huwezi kumlaumu mtu yote, ni sehemu ya mchezo na tunakubali tumepoteza mchezo. Makosa ambayo kuwa tumeyafanya basi tutayafanyia kazi, na timu ambayo kuwa nimeikuta kama hivi basi ni unasaisha huku linatokea kosa lingine huku unasaisha. Kwa hiyo kadri ligi inavyokwenda makosa yanapungua taratibu sana. Kwa hiyo inatakiwa ni muda ambao kuwa ni ufanyie kazi kwa wachezaji niliokuwa nao mpaka dirisha dogo, nafikiri naweza tukafanya kitu ambacho kuwa tutapata wachezaji ambao kuwa wanaweza kuwa na quality ambayo kuwa ya kuweza kushindana muda wote dakika zote na timu yoyote kama hivi inavyotokea katika game kama hizi.
Umezungumzia dirisha dogo, nilikuwa sitaki nije, lakini mwenyewe umezungumzia dirisha dogo. Mpaka sasa unaona kama ukambo haya bana, niambie wapi kunapokupa shida zaidi, ni nafasi zipi na zipi ambazo tutazifanyia kazi kwa haraka zaidi?
Nafasi ziko tano. Kwa hiyo kama nafasi tano huwezi kufanya katika nafasi zote. Nitaangalia watu muhimu ambao kuwa naweza kazitumia katika hizo nafasi, lakini ingekuwa timu nzima ningeweza kufanya timu nzima, lakini nafasi za usajili ziko tano, basi nitazitumia hizo tano. Nitakao wahitaji basi nitawachukua, ukizingatia mbele strikers, midfield na sehemu, sababu watano ni wachache, huwezi kubalance katika position zote. Kwa hiyo nitaangalia hizo sehemu, wengine nitaenda nao hawa nitawadrill na hatimaye kuwa wachezaji bora ambao kwa wataungana na hao watano ambao kwa wanaweza kaingia.
Kumekuwa na majeruhi wengi katika mchezo huu katika timu yako, ni kwamba warm up ilikuwa ni haikutosha sana au nini ambacho kilikuwa kinatokea kwako?
Sifikiri wale walioumia walikuwa na majeraha hapo nyuma, walikuwa wamepona, nafikiri wameyatonesha tena. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mchezo kama mchezaji, labda kutokana na utelezi au zile situation zilizomtokea na majeraha yamempata, lakini siwezi kusema kama warm up ilikuwa ndogo au vipi. Ni yule aliumia alikuwa na majeraha pale amepatonesha tena. Kwa hiyo ni wengi na wao ambao walikuwa wanaumia vile vile walikuwa na majeraha, lakini nasema ni mchezo, haijalishi kwamba wao waliumia basi nimefanya timu kupoteza. Kuna wachezaji ambao kuwa sikuwa nao watatu wote, lakini unaona wengine wamecheza katika hizo nafasi zao na timu bado ikawa inapambana kama hivi na timu ngumu kama Prison.
Mimi kocha nikutakie mapumziko mema na maandalizi mema ya mchezo unaofuata pindi ligi itakaporejea baada ya mapumziko ya kupisha mechi za timu ya taifa.
Shukrani, asante.